Mtazamaji wa Star TV, nikukaribishe kwenye kipindi cha Saa ya Ushindi. Utakuwa pamoja nami mtumishi wa Mungu Mwalimu Francis Laurent Mwenyange. Ni Saa ya Ushindi. Kabla sijaendelea, wacha nimshukuru Mungu tuweze kuanza kipindi chetu siku ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu mahali popote alipo katika taifa la Tanzania ama nje ya Tanzania. Ninamwombea katika jina la Yesu, mkono wako ukamguse pale alipo, mkono wako ukamhudumie pale alipo. Anayetamani kuona ushindi akaupokee katika siku ya leo kupitia kipindi hiki. Anayetaka kuona ushindi kwenye uchumi, ninamtamkia ushindi. Anayetaka kuona ushindi kwenye eneo lolote la maisha yake akapokea ushindi katika jina la Yesu. Kupitia kipindi hiki, kila mtazamaji mahali popote alipo apokee nguvu ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, karibu katika siku ya leo. Mungu amenipa ujumbe wa baraka sana kwa ajili yako wewe unayenitazama. Ninakushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi katika kipindi cha wiki iliyopita, lakini ninakukaribisha tena katika kipindi cha juma hili la leo, ya kwamba Mungu ataenda kukuhudumia kwa kiwango ambao hujawahi kufikiri. Liko neno la baraka sana ambalo Mungu amenituma niseme na wewe pendwa mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Kuna ujumbe ambao ukiingia ndani yako lazima uponye maisha yako. Na ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo ambayo Mungu ametupa unasema, usiogope, wewe ni mshindi. Usiogope, wewe ni mshindi. Hii ni saa ya ushindi. Tunatengeneza washindi katika kila eneo la maisha. Na kwa sababu hiyo Mungu amenituma nikwambie katika siku ya leo, usiogope, wewe ni mshindi. Angalia neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 37 na wa 38. Warumi mlango ule wa 8 mstari ule wa 37 na wa 38. Kama una Biblia yako mpendwa mtazamaji wangu, unaweza kufungua kitabu chako cha Warumi mlango ule wa 8 mstari ule wa 37, unaweza ukasoma mpaka ule 38, lakini mimi nitasoma kwanza mstari ule wa 37. Maandiko yanasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kumbuka, hii ni saa ya ushindi. Imekuja kwako siku ya leo kuleta ushindi wa kimungu katika maisha yako. Mpendwa mtazamaji wangu, unatamani kushinda kwenye eneo gani? Mungu amenituma nikwambie, hii ni saa ya ushindi. Na wewe uliyenitazama, lazima ushinde katika jina la Yesu. Utashinda katika kila eneo unaotamani ushinde. Neno tulolisoma linasema katika kitabu hiki cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 37, anasema, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Maanake si tu tunashinda, lakini tunashinda zaidi ya kiwango cha kibinadamu ambacho anaweza akaitwa mshindi. Maanake kama kufanikiwa, unafanikiwa mara zaidi ya mafanikio ya kibinadamu. Kama ni ushindi, unashinda zaidi ya kiwango cha binadamu. Ndio maana nimekuja kukuletea ujumbe unaosema usiogope, wewe ni mshindi. Usiogope, wewe ni mshindi. Hakuna kitu kitakachokuzuia usishinde. Hakuna mtu atakayekuzuia usishinde. Hakuna hali au mamlaka inaweza kukuzuia usishinde. Hii ni saa ya ushindi. Utashinda katika jina la Yesu. Utashinda kila eneo la maisha yako ambapo unahitaji kushinda. Utashinda kiuchumi, utashinda kiafya, utashinda katika mipango ulionayo. Waliokusudia kuharibu mipango yako hawatakuweza. Na ndio maana nimekuja kukwambia usiogope, wewe ni mshindi. Mpendwa mtazamaji wangu, wewe ni mshindi. Wewe ambaye unateseka na magonjwa, nimekuja kukwambia wewe ni mshindi, kwa sababu magonjwa hayatakuweza. Wewe unateseka na changamoto za kutokupata kazi kwa muda mrefu, nimekuja kukwambia utapata kazi, kwa sababu wewe ni mshindi. Magonjwa, vitu vinavyokuzuia usipate kazi havitakuweza katika jina la Yesu Kristo. Angalia, nimekuja kukuletea mambo ambayo unapaswa uzingatie ili uwe mshindi katika eneo la maisha yako. Ili uwe mshindi, kuna mambo ambayo unapaswa kuzingatia. Jambo la kwanza, mpendwa mtazamaji wangu, hapo ulipo, kama una karatasi yako ama kama una notebook ama daftari, unaweza ukaandika mambo haya, yatakusaidia. Mungu amenituma kwa ajili yako wewe unayenitazama mahali popote ulipo. Ameiona changamoto yako, ameona mateso yako, ameona huzuni yako, na ndio maana Mungu ametuletea Kipindi kinachoitwa Saa ya Ushindi kupitia televisheni ya Star TV. Hapo ulipo utashinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Zingatia mambo yafuatayo, mpendwa mtazamaji wangu. Mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mpendwa mtazamaji wangu, fungua pamoja nami kitabu kile cha Ufunuo mlango wa 21 mstari ule wa 4. Ufunuo 21 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 21 mstari wa 4. Angalia neno linavyosema. Linanibariki sana neno hili. Anasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama, usiogope, wewe ni mshindi, lakini zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Jambo la kwanza la kuzingatia ili mpendwa mtazamaji wangu upate kuwa mshindi katika siku ya leo, kumbuka mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Biblia inasema maombolezo hayatakuwepo tena kwao. Angalia neno la Mungu linasema katika kitabu hiki cha Ufunuo ambacho tumekwisha kukiangalia, anasema naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kulia. Pendwa mtazamaji wangu wa kipindi cha Saa ya Ushindi, nimekuja kukuletea ujumbe huu ili ufanyike mshindi katika maeneo yote ya maisha yako. Utashinda kwa jina la Yesu na watu watashangaa ameshindaje. Utafanikiwa kwa jina la Yesu na watu watashangaa amefanikiwaje. Ndio maana neno linatuambia tunashinda na zaidi ya kushinda. Maanake kama walifikiri wametukwamisha, hawajaweza kutukwamisha. Ipo nguvu ya Mungu itakayotusaidia tushinde. Na siku ya leo ipo nguvu ya Mungu katika saa hii ya asubuhi kukusaidia mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama, uweze kushinda katika mipango uliyoipanga, uweze kushinda katika njia unayoiendea, uweze kushinda katika malengo yako. Mpendwa, wewe ni mshindi katika jina la Yesu, kwa sababu hii ni saa ya ushindi. Utashinda hapo ulipo kwa jina la Yesu. Utashinda vita kwenye eneo lako la kazi kwa jina la Yesu. Utashinda vita katika eneo lako la biashara kwa jina la Yesu. Utashinda vita katika eneo lako la ndoa kwa jina la Yesu. Walikuzuia usiolewe, mimi nimekuja kukuambia utaolewa kwa jina la Yesu. Walikuzuia usioe, mimi nimekuja kukuambia utaoa kwa jina la Yesu, kwa sababu hii ni saa ya ushindi. Lazima ushinde, mpendwa mtazamaji wangu. Utashinda. Utashinda kwa jina la Yesu. Utashinda kwa jina la Yesu. Wewe ni mshindi. Pendwa mtazamaji wangu, Mungu amenituma nikwambie wewe ni mshindi unayenitazama. Wewe ni mshindi unayeniangalia. Mahali popote ulipo, anza kukiri ndani ya moyo wako ya kwamba mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Nitashinda kwa jina la Yesu. Nitashinda kwa jina la Yesu. Nishashinda vita katika eneo langu la kazi. Nitashinda vita vinavyonikabili katika maisha yangu. Wewe ni mshindi, mpendwa mtazamaji wangu, usiogope. Jambo la pili la kuzingatia, nimekuja kuambia ujumbe unaosema usiogope, wewe ni mshindi, lakini zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza nimekwambia, mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Acha kukumbuka mambo yaliyopita. Kama ulishindwa jana, hutashindwa leo. Kama ukuweza jana, leo utaweza katika jina la Yesu. Kama ukufanikiwa jana, leo utafanikiwa kwa jina la Yesu. Kama ulishindwa kufanikiwa mwaka uliopita, mwaka huu ninakutamkia utafanikiwa kwa jina la Yesu. Pendwa mtazamaji wangu, hii ni saa ya ushindi. Hii ni saa ya ushindi. Zingatia mambo yafuatayo ili ufanyike kuwa mshindi katika maeneo yote ya maisha yako. Jambo la pili, uweponi mwa Bwana hakuna linaloshindikana. Jambo la kwanza nimekwambia, mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Jambo la pili, uweponi mwa Bwana. Oh, haleluya! Mpendwa mtazamaji wangu, hili neno linanibariki sana. Neno hili linanibariki sana. Uweponi mwa Bwana hakuna linaloshindikana. Mpendwa mtazamaji wangu, uweponi mwa Bwana hakuna linaloshindikana. Uweponi mwa Bwana hakuna jambo linaloitwa ni jambo gumu. Uweponi mwa Bwana kila kitu kinawezekana. Uweponi mwa Bwana utashinda katika jina la Yesu. Ndio maana nimekuja kuambia mambo ya kuzingatia ili na wewe ufanyike kuwa mshindi kama ambavyo wengine wameshinda. Ili na wewe ufanyike kuwa mshindi kama ambavyo wengine wameshinda katika jina la Yesu.
Uweponi mwa Bwana, kumbuka jambo hili, usije ukalisahau. Uweponi mwa Bwana hakuna linaloshindikana. Uweponi mwa Bwana hakuna linaloshindikana. Angalia neno kutoka kitabu kile cha Hesabu, kutoka kile kitabu cha Hesabu mlango ule wa 11. Pendwa mtazamaji wangu, fungua na mimi kitabu kile cha Hesabu mlango wa 11. Maandiko yanasema katika kitabu cha Hesabu mlango wa 11 mstari wa 23, Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo. Oh, haleluya! Pendwa mtazamaji, hili ni neno la ajabu sana, neno la ajabu sana. Hili ni neno la ajabu sana. Neno la Mungu linasema hivi. Ngoja nirudie, mpendwa mtazamaji wangu. Unaweza ukarudia pia nawe kusoma hapo ulipo kama una Biblia yako. Kitabu cha Hesabu mlango ule wa 11 mstari wa 23. Kitabu cha Hesabu mlango wa 11 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, mstari wa 23 linasema, Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo. Hili ni neno la Bwana. Anamwambia Musa mtumishi wake. Anamwambia Musa ni kwamba unachokizungumza ama unachokiongea unamaanisha kwamba mkono wangu mimi Mungu aliye hai umepungua urefu wake. Maana yake unamaanisha Musa, wewe mimi Mungu mkono wangu unafanana na mkono wa mwanadamu. Oh, haleluya! Pendwa mtazamaji wangu, usimlinganishe Mungu na mwanadamu. Usimlinganishe Mungu na nguvu za wanadamu. Na ndio maana Musa anaambiwa katika maandiko haya, kitabu cha Hesabu mlango ule wa 11 mstari wa 23, sasa utajua ya kwamba mkono wangu ni mfupi ama mkono wangu ni mrefu. Mpendwa, nimekuja kukwambia uweponi mwa Bwana hakuna jambo linaloshindikana. Hakuna neno linaloitwa ni neno gumu. Ndio maana nimekuja kukwambia usiogope, wewe ni mshindi, kwa sababu Mungu atakupigania. Ndivyo neno linavyosema, nawe utanyamaza kimya. Changamoto unayoiona hutaiona tena. Shida unazoziona hutaziona tena. Vita unavyoviona hutaviona tena, kwa sababu mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kukusaidia hapo ulipo. Mpendwa mtazamaji wangu, umeficha wapi maisha yako? Wameyaficha wapi maisha yako Mungu asiweze kukusaidia? Wameficha wapi baraka zako? Je, wameziweka baraka zako kwenye bahari? Wameziweka baraka zako kwenye mito? Wameziweka baraka zako kule kuzimu ili usiweze kuzipata? Nimekuja kukwambia hakuna kitakachozuia mkono wa Mungu usiweze kufika mahali popote. Pendwa mtazamaji wangu, hii ni saa ya ushindi. Nimekuja kukuletea ujumbe huu ili upate kushinda. Na ndio maana Mungu anazungumza na Musa mtumishi wake. Musa alikuwa anaamini Mungu hataweza kufanya. Na ndio maana Mungu anamwambia, je, mkono wangu umepungua urefu wake? Mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie mkono wa Mungu unaweza kukusaidia hapo ulipo. Mkono wa Mungu unaweza kukutetea na changamoto yako. Mkono wa Mungu unaweza kukuponya na changamoto ya magonjwa. Na siku ya leo Mungu atakuponya katika jina la Yesu. Asubuhi unaenda kupokea uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi, kwa sababu mkono wa Mungu sio mfupi hata usiweze kukusaidia. Kama ambavyo Mungu anazungumza na Musa mtumishi wake, anamwambia utaona sasa kama nitaweza kufanya ama sitaweza kufanya. Mpendwa, nimekuja kukwambia usiogope, wewe ni mshindi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu Kristo. Utashinda unaotamani ushindi. Utamwona Mungu akikusaidia na ukishinda katika maisha yako. Ndio maana nimekuja kukwambia usiogope, wewe ni mshindi. Lakini zingatia mambo haya. Jambo la kwanza nimekwambia ya kwamba mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Acha kuzungumza mambo yaliyopita. Oh, mimi nilikuwa tajiri, sasa nimefilisika. Oh, mimi nilikuwa na mali, sasa sina mali. Oh, mimi nilikuwa nimeolewa, sasa nimeachika. Mpendwa, mwambie Mungu unachokitaka. Acha kulalamika, kubeba simulizi ndani ya nafsi yako. Haitakusaidia, haitakusaidia. Simulizi hazitakusaidia. Maelezo hayatakusaidia. Pendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukwambia wewe ni mshindi. Lakini jambo la pili la kuzingatia, uweponi mwa Bwana hakuna linaloshindikana. Uweponi mwa Bwana hakuna neno linaloitwa ni jambo gumu.
Mungu atakupigania nawe utanyamaza kimya. Mkono wa Mungu kwa sababu sio mfupi hata usiweze kukusaidia. Yamkini unateseka na magonjwa hapo ulipo, nimekuja kuambia leo utapona kwa jina la Yesu. Yamkini uweze kutembea, unateseka na uvimbe, nimekuja kuambia leo uvimbe utakuachia katika jina la Yesu. Utapokea uponyaji hapo ulipo, wewe unayetamani kupokea uponyaji. Utapokea nguvu za Mungu zitakazogusa maisha yako, wewe unayetamani kuziona nguvu za Mungu katika maisha yako. Pendwa mtazamaji wangu, uweponi mwa Bwana hakuna linaloshindikana. Hakuna linaloshindikana. Mahali ambapo Yesu ameshuka kutoa huduma yake, hakuna linaloshindikana. Unahitaji nini kwa Bwana siku ya leo? Mungu yuko tayari kukutendea. Anza kumwambia Mungu kupitia kipindi hiki leo, Bwana usinipite, maana uweponi mwako hakuna jambo linaloshindikana. Nami nimesogea uweponi mwako Mungu asubuhi ya leo, nipokee hitaji langu. Unataka kazi, utapokea kazi kwa jina la Yesu. Pokea kazi hapo ulipo kwa jina la Yesu. Unataka afya, pokea afya kwa jina la Yesu. Unataka nini mpendwa unayenitazama hapo ulipo? Uweponi mwa Bwana, kumbuka, hakuna linaloshindikana. Kama kuna mambo yameshindikana, basi ujue Mungu hakuwepo hilo eneo ambalo ulikuwepo. Mpendwa mtazamaji wangu, jambo la tatu litakalokusaidia, jambo la tatu litakalokusaidia, jambo la tatu la kuzingatia, Mungu amekuchagua ili ajitukuze. Mungu amekuchagua ili ajitukuze. Mungu amekuchagua wewe unayenitazama ili ajitukuze. Mungu amekuchagua wewe unayeniangalia ili ajitukuze. Oh, haleluya. Kumbe Mungu amenichagua mimi ili ajitukuze. Kupitia mimi wengine wapate kumuona Mungu. Kupitia wewe unayenitazama, Mungu amekuchagua ili kudhihirisha uwezo wake, wengine wapate kulitukuza jina la Bwana wa majeshi. Wengine wapate kusema hakika huyu ni Mungu tuliyemuona kupitia mtumishi wake Francis. Wengine wapate kusema hakika huyu ni Mungu tunayemuona kupitia baba huyu. Wengine wapate kusema hakika huyu ni Mungu tunayemuona kupitia mama huyu. Wengine wapate kusema hakika huyu ni Mungu aliyetenda kwenye maisha yake. Hakika huyu ni Mungu aliyefanya kwenye maisha yake. Hakika huyu ni Mungu aliyetenda kwenye ndoa yake. Hakika huyu ni Mungu aliyetenda kwenye kazi yake. Mpendwa, ngoja nikwambie, wakati wengine wanauliza nitamuona wapi Mungu, kwako watamuona siku ya leo, kwa sababu nguvu za Mungu zitakufanya kuwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuchagua wewe ili ajitukuze. Mungu amekuchagua wewe ili ajitukuze. Mpendwa mtazamaji wangu, fungua pamoja nami kitabu kile cha Hesabu mlango wa 12 mstari ule wa 7. Mlango wa 12 mstari wa 7. Ukisoma kitabu cha Hesabu mlango wa 12 kuanzia mstari wa 7 na wa 8, maneno anasema hivi: sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala siko mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Ngoja nirudie. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Hesabu mlango wa 12 mstari ule wa 7 na wa 8, anasema sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala siko mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Haya ni maneno ya Mungu. Ndio maana nimekuja kukwambia Mungu amekuchagua. Mungu amekuchagua ajitukuze. Neno linasema akiwepo nabii nitazungumza naye kwa njia ya ndoto na maono, lakini si kwa mtumishi wangu Musa. Ndio maana neno linasema katika kitabu cha Hesabu mlango wa 12 mstari wa 7 na 8, anasema sivyo kwa mtumishi wangu Musa, kwake nitazungumza mdomo kwa mdomo. Umbo langu mimi Bwana ataliona, lakini sivyo kwa mtu mwingine. Mpendwa, Mungu amekuchagua kuleta baraka zake kwako. Mungu amekuchagua kukutangazia afya asubuhi ya leo. Mungu amekuchagua kukutangazia afya kwenye eneo lako la uchumi, kukutangazia afya kwenye eneo lako la mwili, kutangaza uzima ndani ya nyumba yako. Uliteseka na nguvu za giza, leo hazitakutesa, kwa sababu Mungu amenituma nikutangazie katika jina la Yesu ya kwamba Mungu amekuchagua, si kama mwingine alivyomchagua. Mungu amekuchagua wewe unayenitazama. Mungu amekuchagua katika jina la Yesu apate kudhihirisha uwezo wake, nawe upate kumtukuza, na wengine wapate kusema hakika huyu ni Bwana tumemuona kupitia baba huyu, hakika huyu ni Bwana tumemuona kupitia mama huyu. Mpendwa mtazamaji wangu, usiogope, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi.
Mpendwa mtazamaji wangu, usiogope, wewe ni mshindi. Angalia, ngoja nikusomee nimalizie neno kutoka kitabu kile cha Mambo ya Nyakati, mlango ule wa Mambo ya Nyakati wa Pili. Tuangalie Mambo ya Nyakati wa Pili. Tuangalie neno katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 15. Nyakati wa Pili 20 mstari wa 15. Maandiko yanasema, akasema. Neno la Mungu kutoka Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 15 anasema, akasema, sikieni Yuda wote ninyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Neno linakwenda kwa Yehoshafati, anawaambia sikieni, e Yehoshafati mfalme, pamoja na Yuda wote. Neno la Bwana linasema, Bwana amesema vita si vya kwako, vita ni vya Bwana. Mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kuambia usiogope, wewe ni mshindi, kwa sababu zingatia mambo haya matatu ambayo nimekuambia. Jambo la kwanza, mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Walisema wewe ni maskini, sio maskini tena. Walisema utaweza kufanikiwa, mimi nimekuja kuambia utafanikiwa, kwa sababu hii ni saa ya ushindi. Wamesema utaweza, mimi nimekuja kuambia utaweza. Lakini jambo la pili, nimekuja kukwambia uweponi mwa Bwana hakuna neno linalomshinda Mungu aliye hai, kwa sababu mkono wake si mfupi usikusaidie hapo ulipo. Mkono wake si mfupi usiguse maisha yako. Lakini jambo la tatu, zingatia mpendwa mtazamaji wangu, Mungu amekuchagua apate kujitukuza. Ndio maana neno tulolisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa 20 mstari wa 15, Mungu anamwambia mtumishi wake Yehoshafati, anamwambia sikia Yehoshafati na Yuda wote, mimi ndiye mwenye vita, vita si vya kwako. Mpendwa mtazamaji wangu, wanaopigana na wewe hawezi kupigana na wewe, kwa sababu vita si vya kwako, vita ni vya Bwana. Kuanzia leo Mungu amenunua vita vyako ili akupiganie. Mungu amenunua vita vyako ili apigane na maadui wanaopigana na uchumi wako, ili apigane na maadui wanaopigana na afya yako, ili apigane na watu wanaopigana na mafanikio yako. Yamkini wamejitahidi kupigana na wewe mwaka uliopita. Mungu amenituma nikwambie, hii ni saa ya ushindi. Mungu atakupigania. Vita unavyoviona hautaviona tena, kwa sababu vita si vya kwako, vita ni vya Bwana. Mpendwa mtazamaji wangu, vita ni vya Bwana, usiogope. Mungu amenituma nikwambie, wewe ni mshindi, usiogope. Usiogope, wewe ni mshindi. Pendwa mtazamaji wangu, usiogope, wewe ni mshindi, na asubuhi ya leo utashinda katika jina la Yesu. Pendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo utashinda katika jina la Yesu. Ngoja nikupe ushuhuda. Ngoja nikupe ushuhuda ulioko kwenye Biblia. Soma na mimi kitabu kile cha Waamuzi. Huu ni ushuhuda. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 12. Ngoja nikupe ushuhuda. Ushuhuda wa mwanaume mmoja anaitwa Gideon. Kitabu kile cha Waamuzi mlango wa 6 mstari ule wa 12. Angalia ushuhuda huu wa mwanaume mmoja anaitwa Gideon. Neno linasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon alijiona dhaifu, kama ambavyo wewe leo unajiona dhaifu. Gideon alijiona hawezi mbele ya jeshi la Midiani, lakini Mungu akamtokea Gideon kupitia malaika akamwambia, usiogope, e shujaa, Bwana yu pamoja nawe. Mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama, nataka nikwambie wewe ni shujaa, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Mungu atakutetea, Mungu atakupigania. Unaoyaona hutayaona tena, unavyoviona havitaonekana tena. Wanaopigana na wewe watasambaratika katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amenituma nikwambie wewe ni mshindi, usiogope. Wewe ni mshindi, usiogope. Kumbuka hii ni saa ya ushindi. Kazi yetu ni kutengeneza washindi katika Bwana, mashujaa katika Bwana. Na wewe asubuhi ya leo naye nitazama, utafanyika shujaa, utafanyika mshindi kwa jina la Yesu. Lazima nguvu ya Mungu ikusaidie dhidi ya vita unavyoviona. Nguvu ya Mungu ikusaidie dhidi ya changamoto unazoziona. Nguvu ya Mungu ikusaidie dhidi ya mapito ulionayo, waliopigana na wewe kukuangusha kiuchumi katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninatuma nguvu ya Mungu ikawapige mahali walipo, ikawasambaratishe mahali alipo. Uchumi wako unaachiwa kwa jina la Yesu. Mafanikio yako yanaachiwa kwa jina la Yesu. Kazi yako inaachiwa kwa jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji wangu, mwamini Mungu aliyenituma katika jina la Yesu Kristo.
Muda wangu ni mchache, nataka nikaombe na wewe ambaye umekuwa ukinisikiliza ili ushinde haya ambayo nimeyazungumza. Pendwa mtazamaji wangu, lazima kwanza umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu Kristo akiingia ndani yako, uwe na uhakika utashinda katika jina la Yesu. Utafanikiwa katika jina la Yesu. Na hautaogopa tena wanaojizungusha mbele yako wakifikiri kwamba wataweza kuangusha maisha yako. Ambatana pamoja nami kwa kusema sala hii fupi, itakubariki. Sema: Bwana Yesu, nimesikia maneno yako na nimekubali kukupokea wewe uliye Bwana wa washindi, ili ufanyike mshindi ndani yangu, niweze kushinda kiuchumi, niweze kushinda kiafya, katika maeneo yote ya maisha yangu nipate kupokea ushindi wako kuanzia sasa na hata milele. Ninalikataa giza katika maisha yangu, alitaniweza, kwa sababu Yesu Kristo utanipa nuru yako itakayoiangaza maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Pendwa mtazamaji wangu, inua mkono wako, nielekeza kwenye TV yako niweze kukuombea katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea mtazamaji wangu huyu mahali popote alipo, apokee ushindi. Anayetaka ushindi kwenye maisha yake ya kikazi, apokee ushindi katika kazi yake. Anayetaka kushinda kwenye eneo lake la biashara, maana kuna vita ninaviona kwenye eneo lako la biashara, ushindi uweze kwenda kwenye eneo lako la biashara katika jina la Yesu. Nguvu za giza zinazopigana na wewe kuzuia ushindi wako, kuzuia mafanikio yako, katika jina la Yesu ninazitamkia, toka, achia maisha yake, toka, achia kazi yake, toka, achia biashara yake, toka kwenye uchumi, toka kwenye familia, toka giza katika jina la Yesu, toka kwenye nyumba yake, toka kwenye ndoa yake, toka kwenye kizazi chake, toka, achia watoto wake, toka uvimbe unayetesa ndani ya mwili wake, toka wewe kansa, ninakutamkia toka kwenye mwili, ugonjwa we HIV, ukimwi, ninakutamkia toka kwenye mifupa, toka kwenye damu yake, toka udhaifu kwenye mifupa yake, asiyeweza kutembea aweze kutembea kwa jina la Yesu. Ninakutamkia asubuhi ya leo, pokea nguvu za Mungu zitakazo kutangazia ushindi kwenye maisha yako. Pokea katika jina la Yesu, imekwisha kuwa kwako. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji wangu. Kumbuka hii ni Saa ya Ushindi, inaleta kwenu pamoja nami mtumishi wa Mungu Mwalimu Francis Laurent Mwenyange. Lakini nataka nikushirikishe mambo machache. Jambo la kwanza, kipindi hiki kinakujia hewani kupitia televisheni yako ya Star TV. Usiache kutuma sadaka yako ili kipindi hiki kipate kuzidi kuwa hewani, na namba utakazozitumia hizo unazoziona kwenye TV yako, namba ya Tigo na namba hiyo ya Voda. Tuma sadaka yako ya kumshukuru Mungu. Lakini jambo la pili, tuma maombi yako unaotamani tukuombee mahali popote ulipo. Tupigie simu kwa namba hizo, tutakuombea. Lakini kama una ushuhuda, mambo ambayo Mungu amekutendea, unaweza kutumia namba hiyo ya 0718 47 29 49. Ni namba ya Tigo, ni namba ya WhatsApp. Tuma ushuhuda wako kwa njia ya video, tuma ushuhuda wako kwa njia ya picha, yale mambo yaliyofanyika katika maisha yako unayoyaona. Kama ulikuwa huwezi kutembea na sasa unatembea, kama ulikuwa huwezi kutembea na sasa unatembea, tuma picha ya ushuhuda, video itakayoonyesha mahali ulipo na jinsi ambavyo Mungu amekutendea. Chochote kitakachotokea kwenye nyumba yako baada ya maombi haya ambayo tumekwisha kuyaomba, piga picha tutumie kwa namba hiyo ya Tigo 0718 47 29 49. Mungu akubariki, uwe na siku njema yenye baraka. Tukutane tena juma lijalo siku kama leo katika kipindi cha Saa ya Ushindi. Amen.